Umeme kasi ndogo. Tumeleta wakandarasi huku kila halmashauri na tunatarajia wafanye kazi yao, na tumesema mameneja wa TANESCO msimamie. Meneja wa TANESCO upo? Meneja wa TANESCO wa mji, si wa wilaya, upo? Upo? Hebu simama hapa waambie wananchi kwa nini wabunge wanalalamika vijiji bado havijajengwa umeme wakati tumeleta wakandarasi. Waangalie wale kule.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa jina naitwa Hassani Kitende, ni kaimu meneja TANESCO Newala. Kwa kifupi ni kwamba mkandarasi spidi yake sio nzuri. Mara ya kwanza aliandikiwa barua na meneja wa mkoa, alafu mwaka huu mwanzoni kuna kikao kilifanyika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa ili kujadili changamoto zake na kwa kujua na kwa nini haendi na kasi inayotakiwa. Baada ya hapo tulitegemea kwamba kasi itakuwa kubwa, lakini haikuwa hivyo. Tarehe 9 mwezi wa 8, ina maana ni mwezi huu, mkurugenzi wa REA pamoja na mwenyekiti wa bodi ya umeme vijijini tulikutana na mkandarasi katika ukumbi wa mkutano wa halmashauri ya Newala. Amepewa maagizo kwamba ndani ya mwezi huu wa 8 anatakiwa awashe vijiji 25. 5 ni vya Newala mjini na 20 ni vya Newala vijijini. Baada ya hapo mwezi wa 9 amepewa idadi ya vijiji kuwasha. Kwa tunategemea kwamba itakapofika mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10, kwa upande wa Newala vijijini atakuwa amekamilisha ujenzi, na Newala vijijini
Meneja, mmempima vizuri huyu kwamba ana uwezo wa kazi hiyo? Wanaonekana kama mmehangaika sana naye.
uwezo, ukiangalia historia ya nyuma, alikuwa na uwezo mzuri sana.
Ndio tatizo sasa ni nini?
Tatizo sasa hivi flow ile, yani ule mtiririko wa kuleta vifaa sio mzuri.
Pesa mmempa,
Pesa hakuna tatizo la malipo kwa upande wa mkandarasi.
lakini hataki kuleta vifaa,
Spidi yake sio nzuri.
bado mnamlea
Ndipo hapo mkurugenzi
na mmempa malengo ya mwezi huu amalize vijiji 25, 5 mji, 20 kule.
ndio 20, yes.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 14
Ulitegemea amalize vijiji vingapi?
kwa mwezi,
Kama mpaka mwisho 25, leo tarehe 14, kesho tarehe 15, nusu mwezi, ulitarajia amalize vijiji vingapi? Na mpaka leo amemaliza vijiji vingapi?
kikao kilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa hiyo tulikuwa
Wewe umemwambia mwishoni mwa mwezi huu, manake mwezi huu vijiji 25. Mpaka leo vijiji vingapi?
hajawasha tokea tulivyomwambia
Hivi una matumaini na huyo? Kwa nini msisimamishe? Hakuna wazabuni wengine wafanya hiyo kazi?
mkurugenzi wa REA,
Watanzania wanataka umeme.
sawa,
Watanzania wanataka nini? Wewe ni nani
meneja wa mkoa.
wa mkoa? Hebu tuambie.
Asante.
Asante Waziri Mkuu, mimi nitaka niongezee, mkandarasi alikuwa anakwama kwa fedha na utatuzi ambao wizara uliokuja nao ni kuwafungulia wale wakandarasi LC ili waweze kununua vifaa, na LC mkandarasi huyu amefunguliwa mwezi huu tarehe 4. Kwa hiyo sasa ameanza kuleta vifaa, na ndio maana mpango huo wa kuwasha vijiji, kwa sababu aliongezewa muda mpaka Desemba, na huu mpango aliopewa wa kuwasha vijiji anatakiwa avikamilishe Novemba.
Huko nyuma mlipokuwa mnampa hii LC, alikuwa anatekeleza kwa mujibu wa mikataba?
Ya, sasa nyuma mwaka jana kulikuwa na changamoto ya bei ya kondakta kutokana na vita na
Pamoja na bei hizo za kondakta hiyo unayoisema, je, una uhakika na mpango uliompa atakamilisha?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Usiwe na mashaka, tuna wakandarasi wengi wanatafuta kazi na wananchi wanataka umeme. Una mashaka, tuambie, tuondoe, tulete mwingine.
ni kweli na mkandarasi amepewa maagizo na mwenyekiti wa bodi, atapimwa mwezi huu na mwezi Septemba. Endapo ile plani ataifanya, maana yake wataona kwamba atakuwa amefanya vijiji karibia 78.
Nataka kumpima lini? Kipimo chake itakuwa lini?
Kipimo kitafanyika mwezi huu mwishoni na mwezi Septemba mwishoni.
Tarehe 30. Tarehe 30.
Yes.
Kuona kama anakamilisha malengo.
Baada ya hapo hatua za kimkataba zitachukuliwa kama hatofikisha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fuatilia na usimamie mkataba huu. Tuone kama anachosema meneja mkoa kinafikiwa malengo. Hatuwezi kukaa na mtu kwa muda wote huu anahangaika hapa, tumemlipa, vifaa vipo, sasa hivi transformer zinapatikana nchini, waya zinatengenezwa nchini, vyuma vinatengenezwa nchini, amekwama nini? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, chukua hiyo na fuatilia mradi huu na wakandarasi wote wa mkoa huu kuona kama wanatekeleza miradi hiyo vizuri. Hawa mameneja hawa waweza kukwama kuchukua hatua kwa sababu wanategemea mamlaka zao za juu. Ikishindikana, wewe niambie tu kwamba huyu imeshindikana, mimi nitachukua hatua hiyo.